Watoto wa kurandaranda mitaani wamelalamikia kuhusu mazingira mabovu na ukosefu wa huduma za misingi kama vile kupata huduma za afya, hasa msimu huu wa mpango mpya wa SHA umebuniwa. Akizungumza leo katika hafla ya kusherehekea siku ya watoto wanaoishi kwenye mitaa duni, watoto hao wanasema kwamba serikali imewatelekeza na wakati mwingine kuwadhulumu. Peter Ndiboe ambaye ni mwanzilishi wa Zero Street Children Foundation ameanzisha serikali ama ameshinikiza serikali kuwaajiri watoto mitaani ama kuwajali, sio kuajiri bali kuwajali. Katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni ambaye alihudhuria hafla hiyo kusherehekea leo akikosoa serikali kwa kukosa kuwajali watoto wa mitaani.
Unaona street family hakuna pale tunapigangwa hesabu. Kitu naweza sema tushikiliangeni walae, eh? Bado sisi bado ni watu. Chance ikipatikana mnatutoa huku kwa base.
Alafu pia as much as people wanasema ati the voice of the girl, how many people can vow ati kuna voice to the street women? Where is the voice of the street ladies in the street?
Kuna wengine wamemarry huku kwa street, wame have family sawa kwa street. So mi naweza sema hivi, unapata tunaongezeka, population pande yetu inaongezeka. Sawa, na unapata ule dem akiwa na mtoi kwa tumbo sasa. As in inakuwa ni so struggling kwenda kumtafutia mahali atazalia. Mara inakuwa tunavurutana, yani msukungumano mahali, tunawekewa barrier, as in tunachujwa.
So we are here today to really not to celebrate, but to use the day to bring the awareness. This is not a political thing. Kenya, when the census were done, 2019 or 2019, we had over 46,000 families that were found in the streets. 15,000 of them are in Nairobi. More than 30% of them exist in Nairobi. Now that is before the demolitions. And like they have said, those numbers are likely to have more than doubled after the demolitions.